Kijeshi. Kwa hiyo amekagua gwaride. Yani nilikuwa navuta picha yani kwa mara ya mwisho unakagua pale yani kwa mara ya mwisho yani inawezekana ukakagua hivi aweza akakagua tena maana yupo mkuu mwingine wa majeshi.
Kwamba
Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaenda kutulia nyumbani unafuga kuku.
Mm, mm. Ya, eti anafuga kuku yani wewe.
Eti unafuga kuku jamani, na wewe una
Lakini ndo hayo hasa hasa watu wengi sana waliostaafu kwa ajili ya mifugo, kulima, kuangalia tu wakati mwingine mashamba hivi akiwa amevaa mabuti yake sijui ni na nini, akiangalia mashamba, basi mipango mingine imekwenda, ametumikia pia kwa muda mrefu. Si neno mbaya, ndio maana hivi sio ung'ang'ane wewe mpaka ushike mkongojo wa kazi gani, mpaka uje utimuliwe ya kazi gani. Wakati mwingine muda wako unapofika ukaamua utumie ule muda vizuri kujiweka pembeni, mimi naamini ni jambo lizuri, alafu tena unajitengenezea heshima yako binafsi. Hicho alichokifanya kiko bia sana. Muda wake umefika,
Umeona bana eh?
Mm.
ndio hivyo.
Kila laheri kwake pia eh?
Ya,
Na wakati yeye sasa akiagwa rasmi Dar es Salaam, tumeona Zanzibar pale mwenzake kaenda kusalimia.
Mm. Ameenda kusalimia tu.
Kaenda kusalimia.
ya kujua na habari.
Umeona bana. Kwa hiyo mkuu wa majeshi mpya ambaye ni Jenerali Mkunda amepata nafasi ya kukutana na rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar leo kwa ajili ya kusalimia tu. Kwa hiyo wakati mwenzake anaaga huku yeye kaenda kusalimia kidogo, kwa sababu lazima ukutane na waheshimiwa uzungumze nao bana. Sasa cheo niko nacho bana, mnishauri nianze na jambo gani?
Kwa kweli lazima ukachukue ushauri.
Maana unajua atafanya huku, atafanya na kule.
Eh.
Kwa hiyo lazima tu akwende kusalimia, wajuane habari.
Mm. Mm.
Na muungwana yote anapoingia sehemu lazima wasalimie watu waliowakuta.
Mm.
Umeona eh?
Ili pengine mipango inapokuwa mikakati haijaenda vizuri, unaweza ukamuuliza uliomkuta. Kama hujatengeneza mazingira mazuri, hujasalimia, mambo yakawa magumu, utawezaje kuja kunisalimia mimi, kuniuliza chochote wakati huo ulijiona wewe mbabe ukaja kukusalimia mtu? Kwa hiyo ni vyema kutengeneza mazingira pia mwanzoni mwanzoni ya.
Unaona eh? Kwa hiyo kila laheri kwa wote.
Yeah, kila la heri kwao wote.
Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili.
Kwa kweli ulimi ulimi ulimi.
Kila la heri, shekhe wangu.
Namuona dada yetu Hosiana anapenda sana mabeyo yani. Anapitiliza jamani, mabeyo usiondoke. Tupo na Mkunda sasa hivi bana. Mkunda karibu sana na tusikilize wakati akiaga ilikuwaje.
Sawa.
Nikupongeze sana wewe binafsi kwa kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar kuweza kuiongoza Zanzibar. Nakumbuka tuliwahi kuja baada ya kuchaguliwa na wananchi, tuliwahi kuja na mtangulizi wangu Jenerali Venance Mabeyo, tulikuja tulikupongeza, lakini mimi nilifuatana naye tu. Kileo nimesema naomba nitumie na mimi fursa hii nikupongeze binafsi kwa kuthaminiwa au kuaminiwa hadi kufikia kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
BT Busy Traffic.